Nasaha 24 TV.
Umeambiwa uwafanyie wema wazazi wako. Wema kwa wazazi, jabali linafunguka, jiwe linasikia. Wema alioufanya kijana kwa ajili ya kusubiri kumpa maziwa mzazi wake. Aina shabab al-yawm, wako wapi wa vijana wa leo ambao wamethubutu kuwakuta wazee wao, kilaihima ahaduhuma au kilahuma, mmoja au wote wawili, lakini wamewatupa, wamewatenza, wamewaacha, hawawasaidii kwa chochote, sio kwa chakula wala sio kwa mavazi wala sio kwa mawasiliano. Turudi kwenye kisa hichi, kijana anatufundisha kwa mujibu wa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, birrul walidaini, kuwafanyia wema wazazi wawili. Jiwe linafunguka, tuwafanyie wema wazazi wawili ama mmoja ulionaye. Wa pili naye akasema, ya Allah, innahu kanat li bintu al-ammi, mimi nilikuwa na binti ya ammi yangu kazi. Yule binti nilikuwa nikimpenda sana, tena mapenzi ya mwanaume kumpenda mwanamke, najua nini kwamba hakumpenda tu kwa sura yake wala hakupenda mwendo wake, bali yule cousin alipendwa kwa ajili ya kufanya mapenzi naye. Huyu bwana mkubwa naye inatakiwa aseme sasa jambo ili pango lifunguke. Akasema, nilimpenda yule binti wa ami yangu, binamu yangu, kwa ajili ya kufanya naye mapenzi, nikazungumza naye maneno akakataa. Yule binti akakataa, nilisononeka sana, na nyimwa nini? Ilikaa na ikapita miaka mingi, yule binti akapigika, maisha yakawa magumu, wazazi wake waliokuwa wakimsaidia wamefariki, wadhamini waliokuwa wakimsomesha wamefariki. Sasa inatakiwa arudi kwa ami yake akamuombe shida yake. Alirudi kwa yule yule kazini wake akamwambia, na shida, nimetingwa na tatizo langu halitaondoka isipokuwa wewe, uwezo unao, nisaidie ami yangu. Ami akasema, nitakusaidia, lakini jinsi ilivyo, nipe nikupe, nipe nilichokuwa nahitaji kwenye mwili wako, na mimi nakupa dinari 120 ili uweze kwenda kutatua tatizo lako. Binti akakubali. Alipokubali, wakaingia mpaka chumbani. Wameingia chumbani, wamejiandaa kwa ajili ya maandalizi hayo. Binti amelala, anasubiri huyo bwana mkubwa aje afanye hayo. Kwa umasikini alionao, kwa shida alionayo, leo anauza utu wake kwa sababu ya dinari 120. Binti uzalendo ulimshinda, akamwambia, ya Abdallah, ewe mja wa Mwenyezi Mungu, wewe si baba yangu, wewe si kaka yangu, la ittaqillah, mche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, la tafuddanna al-khatama illa bihaqihi, usivue pete yangu pasi na haki. Maana yake yule binti alikuwa bado hajawahi kuguswa na mwanaume yeyote, maana yake alikuwa ni bakara, alikuwa tayari yuko siri. Sasa binti anasema ittaqillah, muogope Allah. Kweli mimi na shida, lakini shida yangu leo nivunje, shida yangu leo uharibu utu wangu kwa sababu ya umaskini wangu. Ittaqillah, muogope Allah, wala tafudhanna al-khatama illa bihaqi, na usithubutu kuivua pete isipokuwa kwa haki yake. Yule kijana alipoambiwa namna hiyo na huyo binti, tayari maandalizi yote ya kufanya yale mambo yalishakamilika. Yule bwana mkubwa aliinuka, akavaa nguo zake, akainuka, akamwachia na zile dirham zake. Baada ya kufanya hayo, alikuwa na uwezo wa kumfanya chochote, wako chumbani wawili, lakini sasa akarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ya Allah, in kuntu fa'altu dhalika ibtighaa wajhika, ikiwa lile nilifanya kwa ajili ya kuogopa na kutafuta uso wako, fafruj anna ma nahnu fi, tuokoe katika balaa hii Farajat as-sakhra, jiwe likafunguka, ghaira annahu la yastati'una al-khuruja, isipokuwa hawawezi kupitisha hata mabega yao. Vijana kwa wazee, kaa chini utafakari. Huyu bwana mkubwa aliogopa kuvua pete ya mwanamke ambaye si haki yake. Wewe umevua wangapi mpaka leo? Umewashughulikia wangapi mpaka leo? Bali kuna baadhi ya maskani ya wazee wakikaa wakiwasimulia vijana wa leo, wanasema ninyi mmechelewa, sisi tumewavunja wengi sana, ninyi mmechelewa sana. Anazungumza kwa lengo la kutafakari. Ndugu yangu katika imani, muda bado unao wa kufanya toba. Ikiwa umezivunja nyingi, elewa kama tadinu tudanu, hal jazau lihsani illa lihsan, kama ambavyo malipo ya wema ni wema, vile vile malipo ya ubaya ni ubaya. Kama ulivunja watoto wa watu kwa sababu ulikuwa na salio, kwa sababu una nafasi, ujana wako ni handsome, umewavunja vunja watoto wa watu, umewaharibu haribu watoto wa watu. Sasa na wewe umeshakuwa na mabinti nyumbani kwako, wako wawili, watatu, wanne. Sikilizia machungu yatakayokukuta siku watakapovunjwa hawa watoto wako pasi na haki ya ndoa. Wakama tadinu tudan, ili jambo hilo liondoke. Sasa kaa chemba, fanya jambo moja kwa siri ambalo hakuna analolijua, mwambie ya Allah, mimi nalifanya hilo ibtighaa wajhika, natafuta radhi zako, naomba unitunzie watoto wangu. Kweli mimi niliteleza, lakini kuteleza kwangu isije ikawa ni ugonjwa ambao utatafuna familia yangu. Mwangalieni Nabii Yunus bin Matta, huyu bwana mkubwa alizamishwa ndani ya bahari, kiza kabisa kule chini, wanasema fi lujaji al-bahr, chini kabisa ya bahari. Sauti yake ameisikia nani kule? Nani angejua kama yuko kule? Lakini alisikia yule ambaye hazuiliwi kuto kusikia sauti ya kiumbe yeyote. Alisikia sauti ya Nabii Yunus pale aliposema la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Sauti kutoka chini ya bahari, tena katika tumbo la samaki, sauti ya Yunus bin Matta inasikika ikiomba toba, la ilaha illa ant subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Na Allah anasema falaula, kama sio angekuwa ni ile tasbihi ambaye anaifanya, la labitha fi batnihi ila yaumi yub'athun, angekaa kwenye tumbo la samaki mpaka siku ya kufufuliwa. Lakini Yunus alikuwa na desturi ya kufanya dhikri na tahlil na tasbih. Alipomezwa na samaki, ile dhikri ya nje ilimsaidia kutoka kwenye tumbo la samaki. Fanajainahu min alghammi wa kadhalika nunji almu'minin, tukamuokoa Nabii Yunus kutoka kwenye tumbo la samaki. Vivyo hivyo tutawaokoa wote ambao wako tayari kuokolewa kwa kufuata utaratibu. Ndugu zangu katika imani, hebu nijiulize hili swala mimi mwenyewe, na swali hili pia nikutupie wewe mwenyewe. Fikiria mlango nyumba yako umejiloki na wewe uko ndani, simu unayo haina chaja, au uko zako kwenye lifti unapanda ghorofa ya 20, umeme umekatika, lifti imening'inia katikati, mawasiliano hakuna. Kumbuka kwamba umetembea katika ardhi mansaa, ardhi ambayo ni mumbasita, jangwa, hakuna network, umepatwa na matatizo. Unalo jambo la kujitetea kwa Mwenyezi Mungu ili utoke kwenye matatizo? Hawa vijana walipata matatizo ya kuingiwa kwenye pango, walikuwa nalo la kujitetea ili watoke. Mimi na wewe tunalo la kujitetea. Mimi na wewe tunayo swala za saa 9 usiku ambayo tumeiswali bainana wa baina Allah. Hakuna anayetuona, hata mke wako hakuoni wala mtoto wako. Swala hiyo unayo, ili siku ukipata matatizo umwambie Allah, tatawassal bi amalika saliha, uweze kuomba Allah kwa matatizo yaliyokupata kwa kile kizuri ulichokifanya. Je, dumuuka, machozi yako yalishawahi kutoka angalau chozi likadondoka chini kwa ajili ya kutafakari na kukumbuka, ili siku ukipata matatizo ukamwambia ya Allah, chozi langu siku moja lilimwagika, naomba unisaidie katika hili. Ya Abdallah, ulishawahi kutoa sadaka ukaificha kiasi ambaye hakuna mtu ambaye amejua wala akaona, ili siku ukipata matatizo umwambie ya Allah, nilishatoa sadaka Khafia, sadaka kwa siri ambaye hakuna aliyeona isipokuwa wewe. Naomba leo niko kwenye tatizo, ninusuru kwenye tatizo hilo. Ikiwa hatuna mambo hayo ya siri, tuna mambo ya dhahiri. Swala ya Ijumaa wote tunaonana, swala la asiri wote tunaonana, funga wote tunajua tumefunga. Mambo ya chemba unayo au ninayo? Wenzetu walikuwa nayo na sisi Allah subhanahu wa ta'ala tujalie tuwe nayo. Ndugu zangu katika imani, Nabii Ibrahim alipata matatizo, kilichomsaidia ni ile tawassuli yake kwa matendo mema aliyoyafanya. Aliwekewa mtego akarushwa katika moto. Aliporushwa katika moto, yeye aliomba dua, hasbi Allah wa ni'mal wakil, hasbi Allah wa ni'mal wakil. Moto ukasarenda amri. Allah akaamrisha akaambia, ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim, ewe moto kuwa salama na baridi kwa ajili ya huyu mja wangu Ibrahim. Lakini Nabii Ibrahim alikuwa kwanza anamsabihi Allah. Kilichomsaidia ni matendo yake mema kabla hajaingia kwenye matatizo. Huyu hapa Nabii Ayub, inni masani yadhuru wa anta arhamur rahimin, ewe Allah, nimepata matatizo mimi, nimeumwa muda mrefu, funza ananitoka, naomba uniponyeshe. Kilichomsaidia sio ile dua, kilichomsaidia kuna mema aliyoyafanya huko nyuma yakamponyesha katika maradhi ambayo hawakutegemea watu kama watapona. Ndugu zangu katika imani, huyu hapa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipata matatizo na mashaka na alipigwa vita, aliomba dua akasema, Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Hii misukosuko ni midogo. Allah, ya duniani nipe yaliyokuwa mazuri, akhera nipe yaliyokuwa mazuri, na uniepushe na adhabu ya moto. Hizi dua zote ziliombwa na waja wema, nasi tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atuondoshee matatizo kwa mema tunayoyafanya, na kama mema hatuna ya siri, tuanze kuyatafuta mema ya siri ambayo hakuna anayejua isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala.
Siri utapatoa sadaka zako kwa siri, ukasali sala zako za usiku, jambo ambalo linakurubisha kwa Mwenyezi Mungu na kuondoshea matatizo mengi mjarabu kabisa. Lakini kama huna cha kujitetea mbele ya Allah, basi wewe ndugu yangu umekula hasara. Siku ukipata shida hakuna pa kukimbilia, kwa sababu sisi wote tunakimbilia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakuna mahali pa kukimbilia. Kwa hiyo tujitahidi inshallah, amali za siri, toa sadaka zako kwa siri, fanya ibada zako za siri, sali sala zako za usiku. Muislamu, jikurubishe kwa Allah kwa namna mbalimbali, ili mambo yako yaweze kuwa sawa na uweze kupata maisha mazuri hapa duniani na akhera inshallah. Kwa baada ya kusema haya.
Sasa wakazi wa jiji la Mbeya na vitongoji vyake wanaamini kwa kila tone kwa kunywa maji ya afya. Afya Pure Drinking Water sasa yanapatikana Mbeya kwa ujazo wa mili 350, 500, lita 1.6 na lita 13. Kwa mahitaji yako ya maji safi ya kunywa kwa jumla na rejareja, tupo eneo la Mabatini jijini Mbeya. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa namba 0746377677 au 0757222994 au 0762339379 au 0763600800 au kwa barua pepe info@manhaulage.co.tz. Tunaamini kwa kila tone kwa kunywa maji ya afya, nyote mnakaribishwa.